Vile ambavyo Mungu amewatendea miujiza. Na wakati wakizungumza hayo, Mungu amewatendea miujiza, wakishangilia, wakibarikiwa, nilikuwa nikirudi nyumbani bado hali yangu ni ngumu. Namwambia Mungu, kwa nini unikumbuke na mimi? Kwa nini ufanye kitu chochote? Mbona naishi tu hivi? Mbona nakaa tu hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilizijua hizo nyakati na niliziona vile ambavyo zilikuwa ni ngumu, ngumu mno. Ilifika pahali nikatamani, okay, kwa sababu ya hali na nina watoto, niende hata nifanye kazi kwa mtu ili nipate mshahara. Kwa hiyo nikawa natembea nipate kazi kwa mtu, na cha ajabu nilipata. Wakati nataka niende kuifanya ile kazi, akatokea mtumishi mmoja Mungu akaniambia, hapana, usifanye, hebu rudi tu magotini, endelea kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliishi maisha hayo, lakini nataka nikwambie ni namna gani pia niliweza kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana nilipitia ili niwe ushuhuda kwako. Inawezekana nilikaa katika hali hiyo ili nikufundishe wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hicho ndicho ninachotaka kukwambia, nilitoka tokaje katika mazingira hayo yenye kuumiza. Bwana asifiwe sana. Katika wakati huo, baada ya kukaa na kufikiria kuingia kwenye maombi kuomba ili nitoke kwenye hiyo hali, niingie kwenye maombi ili nitoke kwenye hiyo hali, ili nipate chakula, hata nile chai asubuhi, nile chakula mchana, nile jioni, nile vizuri. Nikakaa nikafikiri nitafute maandiko kadhaa yatakayo nisapoti katika maombi yangu. Unajua, wakati unapotaka kuomba, tafuta neno la Mungu kwanza, ambalo katika hilo litakusaidia kusimama, ambalo katika hilo utadai haki yako kupitia maneno ya Mungu. Maana Mungu wetu huwa hasemi uongo, anaposema huwa anafanya. Kwa hiyo nikakaa ili nitafute maandiko, nikatafuta sana maandiko mwenyewe, nikatafuta, nikatafuta, nikatafuta. Lakini katika kutafuta maandiko nilikutana na andiko la ajabu sana, la ajabu sana, likanishangaza, ambalo lilifungua ufahamu wangu, likanipa mwanga kwenye moyo wangu. Unajua, kabla hujabarikiwa kuna kitu unapaswa kukifahamu kwamba hata hivyo wewe ni nani. Usipojua wewe ni nani, unaweza kufanya makosa. Usipojua wewe ni nani, hutajua pa kupitia. Usipojua wewe ni nani, hutajua cha kufanya. Na mara nyingi unaweza kukuta unakosea kwa kuwa hujui wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome katika Wakorinto wa pili sura ile ya 8 mstari wa 9. Tutaenda hapo katika Korinto wa pili. Tafadhali msomaji, utafungua hapo, utanisomea. Fungua, ni vizuri ufike hapo, maana ni andiko muhimu sana, na hasa wakati tunapoenda kuomba ni vizuri kulifahamu hilo. Wewe kama una Biblia, sogea karibu na mtu mwenye Biblia uone. Asante sana.
Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Hebu rudia tena.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Asante sana. Anasema maana mmejua neema ya Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri. Yesu alikuwa tajiri. Unajua, mara nyingi tumezoea kusoma habari ya Yesu, tunaona akipita pita, sijui kapita Kapernaumu, kapita wapi, kapita wapi, na kule na kule na kule akitangaza Injili. Lakini Biblia inasema alikuwa tajiri. Alikuwa tajiri kuliko ni tajiri yoyote unaweza kumfahamu. Alikuwa tajiri kuliko ni tajiri yoyote ambao umeshamsikia. Yesu alikuwa tajiri. Anasema lakini alikuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Hili ilinipa ufahamu mkubwa kwamba Kristo Yesu alipokuja akafa pale msalabani, ni kweli alishughulikia dhambi, alishughulikia matatizo tulionayo, alishughulikia magonjwa yetu, lakini alishughulikia pia umaskini tulionao ili sisi tupate kuwa matajiri. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha nini? Kwamba katika ulimwengu wa roho, Mungu anapokuangalia wewe, anajua amekwisha kuimaliza ile kazi msalabani, wewe ni tajiri. Naona kuna watu hawaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni tajiri, ndivyo Biblia inavyosema. Kama umeokoka kweli na umemwamini Kristo Yesu, amekufanya wewe kuwa tajiri. Ni wachache wanaamini hiyo. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, usipoamini hilo, kuna mahali utasimama ambapo sio mahali pako. Sijui kama unanielewa. Usipokubaliana na hilo, kuna mahali utasimama ambapo sio mahali pako. Haijalishi mazingira yanasema nini, haijalishi leo umekunywa chai au hujanywa, haijalishi kwamba unaishi katika maisha gani, lakini neno la Mungu linasema sisi ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mgeukie jirani yako mwambie unaendeleaje tajiri? Wewe ni tajiri, ndivyo neno la Mungu linasema. Unajua, nilipolijua hili andiko nilisimama kwanza, alafu nikajitazama. Kweli nilikuwa ovyo kweli, lakini neno linaniambia mimi ni tajiri. Kweli nilikuwa mambo yako vizuri, lakini neno linaniambia mimi ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, haijalishi nini kipo, una madeni ya kutosha, lakini neno la Mungu linasema wewe ni tajiri. Nataka hili jambo liingie ndani ya moyo wako. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, siku nilijua hivyo, nilitafuta kuanza kuishi maisha tofauti. Nikaanza kujiona mimi ni mtu tofauti. Mimi ni tajiri. Lazima niliweke hilo kwenye fahamu, na wewe lazima uliweke kwenye fahamu, na lazima uamini kwamba wewe ni tajiri. Ukikataa hilo, ina maana kuna kitu nakisukuma na utabaki katika shida. Biblia inasema hivi. Unajua, mara nyingi tunajua Bwana ametusamehe dhambi pale msalabani, ametukomboa, lakini haushiki hili kwamba amekufanya kuwa tajiri. Na ndivyo neno la Mungu linasema, sisi ni matajiri, ametupa utajiri kupitia msalaba wake. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie unaendeleaje tajiri? Mshike mkono, mwambie unaendeleaje tajiri? Mkungute kabisa, mwambie unaendeleaje tajiri? Huyo aliyekaa naye ni tajiri. Huyo aliyeshika mkono ni tajiri. Mungu amemfanya kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona kuna mtu anafinya uso. Inawezekana. Unajua juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikakumbuka miaka ile tulikuwa tukioga, tunaogea sabuni moja ilikuwa inaitwa mbuni. Alafu kishaoga nyewe hamjui hiyo mbuni. Nyewe mnajua jamaa hamkuwepo wakati huo. Sisi wa miaka ile 70 na ndio tunaelewa hiyo. Tulikuwa tunaogea sabuni moja ilikuwa inaitwa mbuni. Alafu kishaoga na ile mbuni, sema ehe. Unachukua hiyo hiyo mbuni unaishika mikononi, alafu unajipaka kama mafuta. Alafu unajua ilikuwa inafanyaje hiyo mbuni? Ukijipaka kama mafuta inafanya unameremeta. Bahati japokuwa baada ya dakika chache unaanza kupasuka pasuka. Hiyo ndio ilikuwa maisha tulikuwa tunapita. Alafu ninakutana na ile andiko linaniambia wewe ni tajiri. Bwana asifiwe. Wewe ni tajiri. Ndivyo maneno ya Mungu yanavyosema. Ndivyo andiko linavyoniambia. I say, yaani siku nilipokutana na hili jambo, nilijisikia furaha sana. Yaani kuna kitu kiliinuka ndani yangu, natamani iwe hivyo kwako. Uamini, ulipokee katika moyo wako kwamba mimi ni tajiri. Mwambie jirani yako mimi ni tajiri. Ukiona mtu anaogopa kukwambia, ina maana ana mashaka na imani yake. Yaani nataka mpaka kitu fulani kibomoka kwenye kichwa chako. Mwambie jirani yako mimi ni tajiri. Muangalie usoni, mwambie mimi ni tajiri. Wewe ni tajiri. Unaendeleaje tajiri? Nyie ni mabosi bosi, mmekaa mahali hapa. Hata kama mambo yamepinda, lakini neno la Mungu linasema wewe ni tajiri. Unajua kuna salamu moja ninasikiaga watu wanasalimiana. Vipi tajiri? Habari ya kwako? Ukiambia hivyo usikatae. Wewe ni tajiri kweli. Kuna mwingine anasema, bwana usinitanie. Hapana, ni kweli kabisa wewe ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ndivyo maneno ya Mungu yanavyotuambia kwamba sisi ni matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Andiko hili lilinifanya kujijua mimi ni nani. Andiko hili lilinifanya kujijua mimi ni nani. Nikaondoka katika hali ya kujidharau na kujikataa. Nikaondoka katika hali ya kutokujiamini, kwa sababu mbingu zinaniona kama tajiri ninayetembea katika ulimwengu huu. Hata kama nilikuwa sina kitu, Usiende na machozi machozi, kwa sababu tayari Mungu amekwisha kukupa utajiri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Lazima ufahamu wetu ufunguke. Ufahamu wetu ufunguke kwa habari ya neno. Kila kitu chetu kinaanzia katika neno la Mungu. Mungu amesema nini? Na ukilishika hili neno utaishi, utapata amani, utapata vitu vya kimwili. Ila usipolifahamu, unajua kama huijui sheria unaweza ukaingia hatiani kwa sababu tu hujui sheria. Ukilifahamu hili neno litakusaidia kupita katika mazingira fulani na bado ukawa salama. Hebu tuangalie andiko la pili katika orodha ya maandiko niliyopata ambayo lilinisaidia sana. Andiko letu la pili ambalo litajazia hili la kwanza. Usisahau kwamba wewe ni tajiri. Hebu nisomee katika Waefeso 1 mstari wa 3. Waefeso 1 mstari wa 3.
Efeso 1 kama zimefika. Efeso 1 mstari wa 3 nasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Asante tajiri, unaweza kukaa. Alafu unajua naitwaga mnene hata kama ni mwembamba. Sasa siku moja nikamuuliza kwa nini unaitwa mnene? Akaniambia ni kwa sababu nina pochi nene. Yaani nina hela nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amesema katika Efeso 1 mstari wa 3 anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Hebu ngoja nikwambie kwa habari ya hili andiko. Anasema ametubariki kwa baraka zote za rohoni. Neno linazungumza tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Sasa unaweza kusema kwa nini unasema kwa baraka zote za rohoni? Lakini cha msingi ni kwamba wewe umebarikiwa kwa baraka zote unazozifikiri wewe. Kuna baraka nyingi ambazo zinakuzunguka. Kuna baraka nyingi ambazo Mungu amekwisha kuzishusha kwako, lakini shida ni kwamba ziko rohoni. Ametubariki kwa baraka zote zote unazozifikiri. Inawezekana unafikiri kubarikiwa ni kuwa na nyumba, basi unayo tayari. Sio nyumba, ni majumba. Inawezekana kubarikiwa unafikiri ni kuwa na magari, ni kweli unayo tayari, kwa sababu anaposema baraka zote ni pamoja na manyumba, pamoja na magari, pamoja na kila unachokifikiri, kila unachokifikiri. Biblia inasema ametubariki kwa baraka zote, lakini baraka hizo zipo katika ulimwengu wa roho. Kinachotakiwa kwetu sisi ni kuzitoa kutoka katika ulimwengu wa roho na kuzileta katika ulimwengu wa mwili. Yaani sijui kweli nikwambie kitu fulani. Wewe hapo una kila kitu. Kuna watu wana magari hapa, kuna watu wana majumba, kuna watu wana masafari, mapassport ya kutoka nje ya nchi, kuna mwingine kuna safari ya kwenda China inakusubiri. Yaani kuna kila kitu, lakini hivyo vitu vimefichwa katika ulimwengu wa roho. Mungu amekwisha kukupa, Mungu amekwisha kubariki, una kila kitu. Sema kila kitu. Sema kila kitu. Sema kwa nguvu basi, kila kitu. Tayari unavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameshakupa kila kitu, baraka zote. Zote zote. Zote zote unazo. Hebu ngoja nikwambie kitu. Siku nilipokutana na ile andiko wakati huo, nilifurahi sana kwamba nina kila kitu. Cha msingi tu kipo ulimwengu wa roho, natakiwa nikivute nikilete katika ulimwengu wa mwili. Kila kitu. Yale mafriji watu wanaotamani wewe unayo. Yale makabati mazuri watu walioshinda kwenye majumba yako wewe unayo. Kila kitu kizuri. Unajua sasa Sasa hivi unaweza ukapika chakula chako kikibaki unafunika kwenye ndoo. Maana pia panya akipita tu anakipitia. Alafu sasa kikikaa kwenye ndoo muda kipita sana kinachacha. Alafu asubuhi unataka kunywa chai unakuta ni chakula kimechacha. Lakini unalo friji katika ulimwengu wa roho. Yaani unachotaka, mbona mimi siamnielewi? Au hujawahi kuishi hiyo? Mimi niliishi hiyo. Unakula chakula kikibaki, tena usubutu kukimaliza. Je, unaacha. Alafu ili upate kesho. Alafu una pahali pa kukiweka. Unachukua ndoo unaweka. Alafu unafunikia. Na kikifunikia mna kinakosa kupata hewa kidogo, kinachacha. Asubuhi unakula ule mchacho sasa na chai. Na unatoka. Inawezekana hata leo umekula. Inawezekana umekunywa asubuhi. Lakini unavyo vitu vingi katika ulimwengu wa roho. Inachotakiwa ni namna ya kuvichukua na kuvileta katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Unacho kila kitu unachoweza kukifikiri kwamba ni chema. Maana ndivyo neno la Mungu linasema, tumebarikiwa kwa baraka zote. Ni nini unakifikiri? Ni nini unakitamani? Ni nini unakiwaza kwamba ningekuwa nacho hiki ningefurahi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tajiri, hebu nizungumze na wewe. Na ndio maana hutakiwi kutembea ukiwa umeinamisha vichwa. Tembea ukiwa unajifahamu wewe ni nani. Ishi maisha ya ushindi, kwa sababu mbingu zinakuona kwa namna tofauti. Wewe ni mbarikiwa. Haijalishi leo huna kitu, lakini neno la Mungu linasema umebarikiwa kwa baraka zote. Unaweza ukaenda pahali ukaangalia makabati ya watu, ukaenda ukajitazama kwenye vioo vyao, alafu jamani nzuri, lakini unalo la kwako. Wakati huo mimi sikuwa na hata hilo kabati, ukisoma ile andiko. Nilikuwa naenda kutafuta maboksi. Unajua maboksi jamani? Napita madukani huko, naomba boksi. Mwingine anakuambia leta 100, leta 500, nikupe boksi, nanunua. Kumbe nanunua sanduku. Nikifika naweka nguo. Sasa ngoja panya apite. Unakuta zimeliwa, alafu unashona shona, unarudi unatembea na viraka. Ila nilipojijua mimi ni tajiri, sikufunga kinywa changu. Nilitafuta kuchukua vilivyo vyangu kutoka katika ulimwengu wa roho ili nivilete katika ulimwengu wa mwili. Wangapi wananielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uthamini hiyo. Lazima ukubali hiyo kwamba mimi ni tajiri, lakini nimebarikiwa kwa baraka zote. Mgeukie jirani yako mwambie unaendeleaje tajiri? Mshike mkono mwambie unaendeleaje tajiri? Umebarikiwa. Na unajua tajiri ni mtu aliyebarikiwa, si ndio hivyo? Umebarikiwa kwa baraka zote. Lakini andiko la tatu ambalo lilinisaidia sana, ambalo nataka niliangalie tena wakati huo. Andiko la tatu ambalo lilinisaidia sana ni katika Isaya 60 mstari wa 11. Isaya 60 mstari wa 11.
Isaya 60 kama tumefika. Isaya 60:11 anasema, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Asante sana. Anasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku, mchana wala usiku. Anasema ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kitu ambacho nilikiona kilichofichika sana katika hili andiko, kumbe kuna watu wenye vitu vyetu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wenye vitu vyetu. Kuna watu wenye vitu vyetu. Na ndio maana Mkristo, wewe tajiri, unatakiwa kuwa makini unapozungumza na watu. Zungumza na watu vizuri. Ongea na watu vizuri, kwa sababu kuna watu wenye vitu vyetu. Anasema hivi, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Ni watu. Kuna watu wenye vitu vyetu. Inawezekana kuna mtu mmoja sasa hivi ana ile gari yako.
Inawezekana kuna mtu mmoja sasa hivi ana ile nyumba yako. Inawezekana kuna mtu mmoja ana ile usafiri wako, shamba lako. Lakini unapaswa kuelewa hili kwamba kuna watu wenye vitu vyetu. Kwa hiyo usidharau watu mahali popote unapowakuta. Cha msingi unachotakiwa kukifanya ni kuomba milango yako ifunguke ili watu wapate kukuletea. Hiyo ndio jambo la muhimu. Hebu nikwambie kitu fulani. Nakumbuka miaka ya nyuma, nizungumzie ile la watu kuwa na vitu vyake. Siku moja nililala nikaota ndoto. Ilikuwa ni ndoto. Nimefika pahali nikaona nyumba nzuri sana na ninaona ni pa kwangu, ni kwangu. Lakini pembeni ya hiyo nyumba kulikuwa na chemchemi. Nikaipenda sana ile chemchemi. Nikaenda nikanawa pale. Lakini katika hilo eneo kulikuwa na sehemu, kulikuwa na mifugo mingi. Alafu mbele yake kulikuwa na shamba kubwa limelima mahindi. Ni ndoto naelezea. Nikazunguka kwenye lile shamba, nikazunguka kwenye ile mifugo, nikarudi kwenye ile chemchemi, nikaifurahia sana. Nilipokuwa kwenye ile ndoto nimeshtuka, nasema ni wapi pale nimekuwa? Tena palikuwa pazuri hapo pamenivutia. Nikakaa nikamwambia Mungu, nataka mahali hapa nipajue, lakini umenionyesha kwamba ni pangu, nami ninaamini mahali hapo patakuwa pangu, nataka nipafahamu. Na unajua niliombea hilo jambo kwa Mungu. Nikamwambia hiki kitu nataka Mungu kilete katika ulimwengu wa roho wa mwili, nikitoe huko rohoni nikilete mwilini, ili nipaone halisi mahali hapa pangu napopamiliki. Si nimekwambia baraka zetu ziko kwenye ulimwengu wa roho? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia Mungu nataka nipaone, nipamiliki. Nikaanza kuuliza watu, jamani, eti kuna mtu anauza shamba, nataka shamba. Maana niona ni mashambani, kulikuwa mashambani. Nataka shamba. Baada ya kuambia watu nataka shamba, akaanza kunitafutia. Nilikuwa nikienda kila ninapoenda ninatafuta ile chemchemi. Nikienda kwenye shamba yote seti yote naambiwa kuna seti inauzwa. Ninaenda cha kwanza nazunguka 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 natafuta ile chemchemi. Nisipoiona naambia sio hapa. Naambia dada, lakini hapa panauzwa bei nzuri. Naambia panauzwa, naambia sio hapa. Hapana, naendelea kuuliza. Natafuta eneo jamani. Niambia eneo lilipo. Lakini hela niliyokuwa nayo ilikuwa ni kidogo mno. Wakati kidogo sana. Lakini natafuta shamba. Nikapelekwa maeneo mengi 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 mengi. Siku moja tukatoka tukaenda mahali. Tulipoenda kwenye pahali fulani ambapo ndio hapo nilipo napo sasa hivi. Kitu cha kwanza nilianza kuzunguka kwenye lile eneo. Watu wanasema, "Dada, tukupimie uone pana eka ngapi?" Mimi natafuta chemchemi kwa wapi. Nikatafuta nikatafuta, nikafika pale kulikuwa na kichaka. Nikaona vimaji vinatoka. Nikasema, "Ha, Mungu ni hapa. Hapa ndio pale uliponionyesha." Nikaangalia na barabara jinsi zilivyo, nikajua lile eneo nilikuwa nalitafuta ni hili hapa. Sikuwa na hela nyingi. Nikamwambia jamani, naombeni mnipimie, kwani eka mnauza shilingi ngapi? Hela walionitajia nikakuta ninaweza kuchukua hata eka 3. Na ile eneo ilikuwa na eka 5. Nikamwambia jamani, naombeni mnisaidie kwa eka 3. Nitachukua tu eka 3. Wakapima, wakanionyesha mpaka, wakamaliza. Baadaye wakati tunaongea, wale watu walioniuzia wakaja wakaniambia, dada, ngoja tukwambie, hili eneo lina eka 5. Sasa tumefikiri tukaona hivi, acha tukupe lote. Alafu wote tuangalie tu kwa baadaye, ukipata hela kidogo utatutumia, ukipata yani vyovyote tu, lakini naona tukupe lote. Nikashangaa kwamba nimekuja kuchukua eka 3 natoa eka 5. Tena utatoa siku yote ukipenda, utatupa tu kidogo kidogo. Wewe chukua lote. Yule baba ili kuonyesha kwamba amenipa kwa moyo mmoja, akachukua na ile ardhi akachota, akaniambia chukua dada. Yaani watoto ulime, watoto wapate chakula, ule uishi, ukae vizuri na ustarehe hapa. Unajua, nikafikiri kumbe hata ningempa hela eka 2 bado ningechukua eka 5. Ninachotaka nikwambie nini? Kuna vitu vyetu viko mikononi mwa watu. Tunavyo vitu viko mikononi mwa watu. Wewe unachopaswa kujua ni namna ya kuzungumza na watu na kuomba milango yetu ifunguke ili watu wapate.
Wapo watu wameshika vile vitu vyako vizuri, wapo watu wameshika, ni wewe tu hujaelewa, unaendelea kukaa tunaangalia tu, sijui shida hizi zitaisha lini, na mtu anaendelea kuenjoy na mali yako, anaendelea kukaa na mali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nikwambie kitu, mtu wa Mungu, na Mungu anapotaka kukubariki, Mungu anapotaka kukubariki, hakuna yote anaweza kuzuia, hakuna. Anapotaka kumbariki mtu hakuna chochote, yaani chochote kinachoweza kumzuia mtu huyo, hakuna. Yaani akisema ninakubariki, ni kweli anakubariki. Wengine wanafikiria sijui tuna laana ya familia na nini na nini na nini na nini. Ehe. Lakini Mungu akiamua anaweza kupita vyovyote na kufanya chochote akakutoa mahali fulani. Anaweza. Na hasa anapokubariki, anapokutamkia maandiko ya namna hiyo, anaweza kufanya. Hebu ngoja nikupe kisa kimoja cha habari ya Yakobo. Utanielewa hiki ninachozungumza. Kwa habari ya Yakobo na Labani. Biblia inatuambia hivi. Wakati fulani Yakobo alikuwa akikaa kwa Labani, akazungumza na Labani kwa habari ya mshahara wake. Kwa maana alikuwa anachunga mifugo yake. Tunafahamu kwamba Biblia inatuambia mara ya kwanza alichunga kwa miaka 7 akampata Lea, si ndio hivyo? Akachunga tena miaka 7 akapata Raheli. Lakini baada ya hapo ikabidi warudi kwenye mapatano kwamba nitakulipa nini? Wakakubaliana kwamba sasa mimi mshahara wangu uwe hivi, kila mbuzi atakayezaliwa kwenye hili kundi lako, mwenye madoadoa, mwenye mistari stari, aliye mweusi, mwenye marakaraka, huyo atakuwa mshahara wangu. Labani aliposikia hivyo akamwambia sawa. Kwa hiyo nataka wenye madoadoa, wenye mistari stari, wenye marakaraka, hao ndio kwao, hao kwako. Akamwambia yeye, hao ndio watakuwa kwangu. Akamwambia basi subiri nikwambie. Akaenda kwenye lile kundi kubwa la wanyama, akatoa wanyama wote ambao wana madoadoa, akatoa wote ambao wana marakaraka, akatoa wote walikuwa na rangi tofauti, akabakiza weupe tu. Ulikuwa ukiangalia hivyo unaona mbuzi wote weupe. Akaambia sasa wale ambao waliwatukisha kutoa, akawaambia waende. Biblia inasema wakaenda mwendo wa siku 3, akawachungia huko, na wale wengine weupe wote akamwachia Yakobo. Akaambia sasa toa mshahara wako, toa mshahara wako. Nafikiri ingelikuwa ni wewe usingekubaliana na hilo jambo. Nawezaje kupata mshahara wangu hapa? Kondoo wote nani, mbuzi wote ni weupe, napata nini hapa? Nawezaje kupata? Yaani kuna namna ambavyo yule baba alimtaiti kweli afanye kazi asipate chochote. Sasa hiyo inaweza ikawa ndio ile laana unayofikiria. Hiyo inaweza ikawa ndio ile nuksi unayofikiria. Hiyo inaweza ikawa ni wale wakina Kauzibe unaofikiria ambao walimkalia kooni kwamba hapa chunga, alafu tuone hili kitu unachokitaka utakipata. Mnaona ilikuwa ni ngumu. Lakini kwa sababu Mungu alishamwambia wakati alipokuwa Betheli, akamwambia nitakubariki, unapita hapa ukiwa mikono mitupu, lakini utarudi na kundi. Kulikuwa na neno, kulikuwa na ahadi. Nini Mungu alichofanya? Twende kwenye Mwanzo 31 mstari wa 10 mpaka 13 tafadhali. Tajiri mmoja nisomee.
Mwanzo 31 mstari wa 10.
Mpaka 13.
Mstari wa 10 mpaka 13 unasema, Zilpa mjakazi wa Lea akamzalia Yakobo mwana.
Mwanzo 31.
Sorry, mrefu. Sawa. Mstari wa 10 unasema, ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani.
Amina, asante sana. Ona Mungu alivyoshughulika na jambo lile, kwa sababu aliona Labani ametoa, ameondoa wote wanyama wale wenye madoadoa na nini, akaacha wale weupe tu.
Akaambia sasa jitwalie mshahara wako. Mungu akafungua mbingu. Katika ulimwengu wa roho, Biblia inatuambia hivi, Yakobo akaona mabeberu yaliyotoka mbinguni yenye madoadoa na marakaraka yakiyapanda yale majike. Na unajua yalichozaliwa, yalizaliwa yenye madoadoa na marakaraka, watoto wazuri kupita kawaida. Mungu aliingilia kati ili kutimiza neno lake kwa mtumishi wake. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, haijalishi nani kasimama mbele yako, haijalishi kuna laana gani au kitu gani, lakini Mungu akishasema nitakubariki, ni halisi utabarikiwa tu, haijalishi nani amesimama. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Mungu atafanya, yaani mbingu zitashughulika ili kutimiliza lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ninakwambia hivi, hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia Mungu anaposema ninakubariki. Hakuna. Hakuna. Jamani, hakuna. Tajiri hamna. Hamna kabisa. Huyo mtu hajawahi kuwepo wala hata akatokee atakayezuia, maana mbingu zitashughulika. Kulikuwa na malaika wanashughulika, wakaenda kutafuta mabeberu. Nikashangaa, kumbe mbinguni nako kuna mabeberu, kwenye ulimwengu wa roho nako kuna mabeberu. Yakaleta akapanda yale majike. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akitaka kukubariki ndugu yangu anakubariki. Hakuna mtu anaweza kumzuia Mungu. Kwa ninavyomfahamu, hakuna chochote kinachoweza kumzuia Mungu kufanya chochote anachotaka kufanya katika maisha yako. Hakuna yoyote, si mzazi wako, si nani, wala sijui mapepo yote huko. Akiamua kukufanyia kitu atakufanyia na kitatokea. Hata watu wakakulaani, jamani nimesema alaaniwe, pengine iwe ina sababu. Lakini kama haina sababu, hata watu wazungumze nini, Mungu akisema anakubariki, anakubariki. Hata nani angenyanyuka, Mungu akisema kubariki atakubariki. Utafanya kitu kidogo kitazalisha sana. Utafanya jambo dogo litakuzia kubwa mno, kwa sababu Mungu anahusika katika baraka ya mtu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, unaendeleaje tajiri? Anasema anaendeleaje? Wewe ni tajiri. Na Mungu yaani anataka liingie moyoni mwako likae. Wewe ni tajiri. Mungu anaweza kuyafanya maisha yako kuwa ya tofauti tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niangalie andiko hili la mwisho ambalo litakuwa ni andiko letu la 4, alafu tutakwenda kumalizia hapo baada ya andiko hili. Hebu ninaomba tufungue katika Biblia zetu. Tufungue katika, tafuta andiko la 4. Hebu tuangalie andiko la fulani hapa katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mpaka sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka 12. Tunaweza tukaona kitu cha tofauti hapa, jinsi ambavyo Mungu alimbarikia Sulemani. Na mimi ninashangazwa sana na hizi baraka zake za ajabu ambazo Mungu anafanya. Ana zaidi ya kile ambacho tunakifikiri na kukiwaza na kukiomba. Karibu.
Nyakati wa Pili 11.
Nyakati wa Pili 1 mstari wa 11 mpaka 12.
Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Anasema, naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lililokuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha za wachukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, basi umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala badala yako hapata kuwa na mtu atakayekuwa navyo.
Asante sana. Angalia vile Mungu anavyoweza kumtajirisha mtu. Anasema atampa mali, utajiri na utukufu. Unaona kitu Mungu anachotoa? Mali, Utajiri na utukufu. Mali, utajiri na utukufu. Ni kitu cha ajabu sana ambacho anakizungumza. Na unajua wakati Mungu akimzungumzia kwamba nitakupa mali, utajiri na utukufu, nikawa najiuliza, huyu alikuwa ni mtoto wa Daudi. Daudi aliyekuwa mfalme, alikuwa na kila kitu. Ni nini hichi tena anataka kumpa cha zaidi? Mbona alikuwa na fedha na nini na kila kitu? Kwa nini anasema nitampa mali, utajiri na utukufu? Lakini ukisoma Biblia ukaiangalia vizuri, huyu bwana alikuwa na utajiri wa kushangaza, wa ajabu, wa kustajabisha ambao Mungu alikuwa amempa. Na utajiri wake ulikuwa ni wa ajabu kiasi kwamba mpaka wafalme na watu mbalimbali walikuwa wanatoka kwenye nchi zao kuja kuangalia hayo mambo ambayo mtumishi wa Mungu amebarikiwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu anaweza kukubariki mpaka watu wakaja kutazama, waone vile ambavyo Mungu amekubariki, wastaajabu matendo makuu aliyoyafanya. Wanakuja ili waone, waje washangae. Biblia inatuambia kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Malkia wa Sheba. Akaenda kwa Sulemani akaangalie jinsi ambavyo huyu mtu Mungu amembariki. Wakampelekea na zawadi. Unajua tajiri ni wajabu sana. Sema mimi ni wajabu sana. Pamoja na kwamba unavyo vitu tele, watu watakuletea na vingine. Pamoja na kwamba unavyo tele, watu watakuletea na vingine. Unajua wengine wanasema, si anavyo bwana, ngoja tu mimi niende nikale. Walikuwa wanaleta na vingine. Wakaja kuja kuona vile ambavyo Mungu amembarikia Sulemani. Wanashangazwa na yale mambo ambayo Mungu ameyatenda kwa Sulemani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yangu mwaka huu kabla hujaisha watu washangae vile vitu Mungu amefanya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaamini sema amina kubwa. Maana Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kulikoni ule wa kwanza, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Bwana anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kulikoni ule wa kwanza. Yaani Mungu anaweza akakufanyia kitu, watu wakikuona wanasema jamani, hivi ni yule? Si tulikuwa tunamfahamu. We nani? Hukumwonaga? Si yule alikuwa anapiga piga pale nani makopo makopo pale. Si yule alikuwa na nani nani hapo? Si yule alikuwa anapiga piga kelele eti habari ya Yesu nani? Ndio huyu. Baraka za Bwana utajirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachopaswa kufanya ni kuamini. Lazima ukubali kwamba Mungu amefanya kitu katika maisha yako. Imani ndiyo inayovuta vile vitu. Imani ndio inayokuletea, ndio mkono wa kuchukua vile vitu. Lazima ukubaliane na maneno ya Mungu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ukitaka kukaa katika lile wazo ambalo adui anakuambia katika kichwa chako utabaki nalo. Lakini ukitaka kuishi kupitia neno la Mungu, ni kweli atatokea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kwamba ni miaka mingapi, kweli itatokea. Hebu ngoja nikwambie kitu cha kushangaza. Wakati tunajenga jenga iko kijumba chetu hapa, hicho hapo. Tunaanza kukijenga jenga, tunakijenga jenga. Wakati ninahamia, mwanangu wa kwanza ndio anaenda chuo. Unajua unaweza akasema mpaka watoto wanafika chuo sijaingia kwenye nyumba yangu. Hii ndio kuisha tena. Lakini sivyo hivyo Mungu anavyofikiri. Anaweza akakuingiza hata kama utakuwa na miaka mingapi. Hata kama utatembea na mkongoje, hata kama itakuwa umechoka namna gani, Mungu anaweza kukupa nyumba ukaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua lini watu watajua kwamba Mungu wetu anafanya asipofanya hayo? Lini watajua Mungu wetu anajibu asipotenda hayo? Ni lazima afanye, na atafanya halisi kama utaliamini maneno ambayo amezungumza yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Hagai 2 mstari wa 8 anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Fedha na dhahabu. Si pale imeandikwa ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijui imeandikwa nini, fedha halali ya Jamhuri ya Muungano. Ni kweli imeandikwa hivyo, lakini Biblia yangu inaniambia hizo fedha. Hizo fedha. Mbona mmenyamaza? Sio mali ya benki kuu. Biblia yangu inaleta Kiswahili tofauti. Hiyo ni mali ya Bwana. Na kama ni mali ya Bwana, ina maana ana akaunti, ana hazina kubwa ambayo mimi napaswa kuchukua. Mbona mmenyamaza? Naona kuna watu wanasema ili pengine ni la fulani. Ni la kwako. Mwambie jirani yako hili ni la kwako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika Isaya 45 mstari wa 3, anazungumza hapa. Anasema nami nitakupa hazina gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Anakupa ili upate kujua. Atakubariki ili upate kujua. Hivyo vitu vya hazina gizani, unajua ni vitu vilivyowekwa mahali pasiri, hakuna mtu anajua. Unajua akiba ya Mungu ni nyingi mno, wala haijaguswaga. Mungu ana vitu vingi, ana mali nyingi. Yaani acha hizo alizonazo watu mikononi, lakini Mungu anazo bado nyingi sana. Sasa anasema Mungu atakupa hizo ili watu wapate kujua kwamba yeye ni Bwana. Yaani ili watu wapate kujua kwamba yeye ni Bwana, atakubariki wewe. Ili watu wapate kujua Jehova ni Mungu, atakubariki wewe. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Anataka kuwaonyesha watu kwamba mimi ni Mungu. Lazima acheze na maisha ya mtu huyu, ayabarikie. Si unaona, anaonyesha wivu wake kwamba watu wajue mimi ni Mungu. Nitabariki maisha huyu, nitamuinua huyu, nitabadilisha maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anafanya wakati mwingine kujithibitisha yeye ni Mungu. Kwa hiyo hana jinsi ambavyo ataacha kukubariki. Kukubariki atakubariki, lakini lazima ukubaliane nayo katika moyo wako, katika fikira zako kwamba mimi ni yule niliyebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja nizungumze. Biblia inasema hivi: kama amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Katika somo hili cha msingi sana kwako ni imani. Imani yako ni jambo la muhimu. Ili upate imani yako ni jambo la muhimu. Ili upokee imani yako ni jambo la muhimu. Lazima uamini mwenyewe moyoni na uamue kabisa kusema mimi ndivyo nilivyo, mimi Mungu atanibariki, mimi Mungu atanipa, mimi Mungu nitapata, nitaishi maisha tofauti, na Mungu atafanya hivyo katika maisha yako. Unajua, napenda andiko fulani ambayo Yesu alimwambia Martha, akamwambia mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Iwapo utaamini, utukufu unaonekana kwa wale watu wenye kuamini. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Watu wanaona utukufu wa Mungu kwa wale watu walioamini. Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Ukiamini utaona hizo baraka za Mungu. Ukiamini utapokea hizo baraka za Mungu. Ukiamini zitakujilia hizo baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaamini kwamba Mungu amewafanya kuwa matajiri? Wangapi wanaamini wao ni matajiri? Kama uamini njoo hapa nitakuombea. Wewe usiamini tafadhali naomba njoo hapa nitakuombea. Ili basi imani itokee. Ni wewe kijana. Vizuri uamini maandiko yasemavyo kwamba mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri. Unajua wakati ninaangalia maandiko yalinitengenezea kitu kimoja cha ajabu sana. Nikatafuta kuvaa vizuri. Hata pamoja zilikuwa sio nguo nzuri, lakini nitafuta kuvaa vizuri. Nilitafuta kuwa na sura ya kitajiri. Kwa imani nikaanza kuishi maisha tofauti, kwa sababu nilikuwa nataka kuvuta vitu fulani katika ulimwengu wa roho. Pamoja na maombi na nini, nilibadilisha maisha yangu na nikaamini kwamba mimi ninazo pesa. Hata kama nilikuwa natembea sina, lakini nilikuwa nafanya kama ninazo, na nilikuwa naishi kama tajiri, nilikuwa naishi kama niliye nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukinikuta yani hata kama ni vipi, utakuta nimepasi nguo yangu safi, kiatu changu hata kama ni namna gani nimekiweka, pochi yangu hata kama ni ya mtumba nimeibeba, nimekaa niko very smart, na ninaamini kwamba mimi ni tajiri. Mungu amenifanikisha. Wakati tulikuwa tuna tabia tukipika chakula, tulikuwa wakati tunapika ile jioni, tulikuwa tunakaga kwenye kibanda chetu, kilikuwa ni kijiko, ni kibanda. Bwana asifiwe. Hata kama unapikia huko, wewe sikiliza tu. Ilikuwa ni kibanda, kama ni kibanda tu cha kuku hivi, tumekaa hapo. Sasa nilikuwa na jiko langu la kuni. Nawasha kuni zangu, napika mboga pale na ugali. Na baba anakaa pa mlangoni mwa jiko. Na watoto wangu walikuwa wawili wakati wamekaa hapo mlangoni mwa jiko. Nikishapika nikimaliza napakua hapo hapo jikoni. Nikishamaliza kupakua hapo jikoni, tunakaa tunakula hapo hapo jikoni. Tukimaliza tunakusanya vyombo vyetu, kama ni kuviosha tunaviosha, tunaingia ndani na vyombo vyetu. Tumemaliza kula.
Lakini wakati huo kwa sababu ninajijua mimi ni tajiri, sikuwa na meza ya kula chakula jamani, nilikuwa na meza ya kawaida. Sikuwa na viti, nilikuwa na viti fulani ambavyo vilikuwa hapo ndani ambavyo havina makosheni, ni magongo tu yako hapo, alafu na kimeza changu kidogo na vistuli stuli. Siku watoto wakashangaa, ninaambia chukueni chakula peleka mezani, wakapeleka mezani. Sasa wanajiuliza sasa tunakakaje? Nikamwambia chukueni stuli, zungukeni tukae tule. Tukakaa kwenye stuli, alafu unajua ukikaa kwenye stuli na kimeza, yani unakula kama hivyo, unakula chini yani. Lakini nilikuwa natafuta kutengeneza mazingira tofauti, niache mazingira fulani. Nilikuwa ninayakataa kwa kumaanisha, nilikuwa ninayakataa kwa vitendo, kwa sababu sikuwa nataka kuishi vile, ninataka kuishi kwa namna tofauti. Kwa hiyo nilikuwa najiondoa kwa nguvu. Ninakaa pale, alafu tunakula ugali ule ule wa mboga, watoto wanapata shida, unakaa kwenye kistuli huko juu juu, alafu meza iko chini chini, nakula chakula, namaliza, watoto wengine wanaona kama shida, anataka hata akae chini, aliye hapo mezani namna hii. Lakini nilikataa, niliishi hivyo. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, haijalishi sasa hivi hata moyo wako unapiga kelele unazungumza nini, lakini Mungu anasema wewe ni tajiri kabisa kabisa. Na nataka uliamini hilo na kulikubali. Hata unapotoka mahali hapa, toka ukienda nyumbani sema mimi ni tajiri. Ukifika kwenye nyumba yako, kwenye sebule yako, sema nashukuru Mungu maana tajiri ameingia mahali hapa. Watoto watakula, wataishi na mambo yatakuwa vizuri. Sema mimi ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kati ya kitu kilikuwa kinanitia wivu, nilikuwa nikikuta mama anaendesha gari, nasema yani lazima niendeshe ya kwangu, alafu ninunue na pochi kubwa nikae nayo pale mbele, alafu ninapita ninakuashia tu indicator huko nyuma, wao utaona zile taa. Na ikawa hivyo kwa sababu ya imani, sio kwa sababu ya pesa. Mungu alinipatia kwa maana nilikuwa najua Bwana amenibarikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akupe la kwako katika jina la Yesu. Anaweza, anaweza. Ni vile unavyoamini binti yangu, ni vile unaamini. Bwana asifiwe. Ni vile unavyoamini. Ukiamini imekuwa. Sikiliza nikwambie, ni vile unavyoamini. Unaweza kusema nitaweza kuendesha kweli? Siku nilikuwa nazungumza hivyo moyoni, hivi naweza kuendesha? Nikamkuta bibi mmoja mzee ana mvi za kutosha, amekaa kwenye kigari, alafu anaendesha, anapiga reverse. Nikasema la, sasa huyu bibi aendeshe, mimi kijana mzima kweli nikae niogope? Naogopa kitu gani? Nitapita huko barabarani, nitapita. Siku nilipoishika niliendesha usiku wa saa 8. Ya. Saa 8 usiku. Imeletwa hivi nikasema silali. Lazima niendeshe. Nikatoka nao nikatembea nao saa 8 usiku. Nikamwambia nyie simameni hapo nje. Mimi niendeshe kwanza. Nikamwacha Elisha, alikuwa na baba hapo nje. Nikamwambia hebu ngoja niendeshe. Nikaendesha, nikatoka peke yangu. Nikaenda mpaka kule Kisomboko. Alafu nikarudi nikapaki. Nikilala nasema asubuhi kutakucha saa ngapi? Bwana asifiwe. Unaendeleaje tajiri? Hebu mwambie jirani yako unaendeleaje tajiri? Yaani naona kama kukuchi. Nataka kukuchi haraka nipande niendeshe. Kwa sababu Bwana amenibariki. Wewe ukisema naringa shauri lako, mimi ninajua. Alafu sio hiyo tu, na nyingine na nyingine na nyingine nitazipata. Nami ninaamini kwamba nasikia moyoni kuna watu Mungu ataenda kuwabariki sana. Hivyo vitakuwa ni vitu vya kawaida kwako. Hivyo vitakuwa ni vitu vya kawaida kwako. Na lazima afanye hivi ili wale watu wanaokutazama sasa wajue kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Atafanya ili watu wathibitishe kwamba unaye Mungu wa kweli, atakubarikia. Zikifika siku hizo utakuja mahali hapa na sadaka ukisema, jamani watumishi wa Mungu, Mungu amenibarikia, amenitendea mema. Hebu ngoja nikwambie kitu fulani. Jana kuna mtu mmoja akaingiza pesa kwenye simu yangu. Kaingiza chap. Nikaona pesa. Nikaangalia huyu ni nani? Nikasema ngoja niweke tu chini hii simu. Atapiga baadaye huyu aliyeingiza hii pesa. Nikakaa muda ukasonga ukasonga, baadaye nikaona mtu kapiga. Nikamuuliza, nani wewe? Akaniambia mimi ni fulani. Jamani, nilikuwepo hapo kanisani miaka 3 iliyopita.
Nikaambia ehe. Akasema nakumbuka siku moja baba alisimama madhabahuni akasema wale ambao hawana nyumba wanaishi nyumba ya kupanga wasimame hapa niwaombee. Anasema nilitoka na mke wangu tukasimama pale mbele akatuombea. Anasema nikwambie mama kilichotokea. Nikaambia ehe. Wakati ule ule nikapata neema nikanunua kiwanja zaidi ya nusu eka, nikanunua kwa 450,000. Na mali aliponitajia nikashangaa, jamani, 450,000. Sema 450,000. Ndio hiyo nakwambia kuna watu wana vitu vyetu watatuletea. Utakipata kwa bei ambayo utaweza kununua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakwambia baada ya kupata vile, anakwambia sijui hata Mungu alifanya nini nikapata neema. Nimejenga ile nyumba imeisha na sasa nimehamishia watoto wangu. Nikasema nitoe sadaka ya shukurani pale pale mliponiombea. Mimi ninaamini nao naenda kupata ya kwako. Mimi ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kukusaidia. Wanaoamini wapige makofi kwa Yesu. Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ni ule wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii, utukufu wa mwisho, utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ni ule wa kwanza. Mungu atafanya mambo ya ajabu. Mimi ninaamini hivi, ni kwa muda mfupi watu watakuja na shuhuda. Usijali hata kama unabeba karai la parachichi unaenda kuuza, na wewe utajenga. Usijali hata kama unalima shamba la mtu tu, na wewe utajenga. Usijali hata kama unafanya kibarua kwa mtu. Mimi ninaamini, kwa sababu si nguvu zako, maana neno la Mungu linasema ni Mungu atupae nguvu ya kupata utajiri. Hiyo nguvu ya kupata hicho ni Mungu atakupa, utapata. Ni Mungu anatupa nguvu ya kupata utajiri. Unaweza kusema jamani, mimi miaka yangu imesonga sana, pengine ni wanangu. Hapana, ni wewe. Wewe utapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Mwambie jirani yako, unajisikiaje tajiri? Mbona umwambie? Mshike mkono mwambie unajisikiaje tajiri. Na yule nyuma yako mshike mkono mwambie unajisikiaje tajiri. Haleluya! Mungu atafanya. Mungu atafanya. Ninaamini Mungu atafanya. Alafu utafika pale utaona ni vitu vya kawaida. Ah, Bwana amefanya. Mungu ametenda. Ah, utafurahia hizo baraka za Mungu. Watu watakuona watajua kwamba yuko Mungu. Lazima Mungu adhihirishe uwezo wake, adhihirishe nguvu yake. Nataka wakati tutaenda kumshukuru Mungu, lakini utamwomba Mungu akusaidie. Ila ninachotaka nikwambie mtu wa Mungu, usikose katika maombi haya ambao tunapanga kuomba kwa habari ya uchumi, kwa habari ya kuinuka. Nilikwambia maandiko haya mimi ndio yalinisaidia. Yalinisaidia sana nilipoenda mbele za Mungu. Nilienda kwa ujasiri, nikamwomba Mungu naye akafanya. Kabisa kabisa. Nikamwomba Mungu akafanya. Na wakati nikiomba Mungu, shahidi mtoto wangu huyu alikuwepo. Tukafanya maombi ya kufunga nyumbani. Tukafunga. Nikamwambia hamtakula. Yaani wote hamtakula, yaani hapa ni deshi. Wakati mwingine ilikuwa inaonekana kama ninakwepa gharama ya kununua chakula, maana hakipo. Unawafungisha watoto, naambia ni hamtakula, halafu tutaomba. Ikifika usiku naambia tupige magoti. Ilikuwa chumbani. Tupige magoti. Wanapiga magoti. Nawaambia wao utaombea hili, wao utaombea hili, na wao utaombea hili. Katika orodha nilipoandika, niliandika mpaka makabati ya ndani. Niliandika mpaka vyombo vya ndani. Niliandika nikamwambia Mungu, hivi vitu ninavitoa huko vilipo vije kwenye nyumba yangu. Ninavitoa huko vilipo, nataka nivione. Na Mungu alifanya. Ila tulifunga, tukaomba, mwisho tulihitimisha kwa sadaka. Tulitoa, tukapiga magoti nyumbani na watoto wangu wote, nikamwambia piga magoti. Mwanzo alikuwa anaona kama ni mchezo. Shadrack alifika pale akacheka. Nikamwambia wewe acha kucheka, nataka uombe, funga macho. Tena nikamwambia funga macho alafu anza wewe kuomba. Ni sisi tunakusikiliza. Nikamwambia omba, tunataka tule chakula kizuri humu ndani. Tunataka tunywe. Alafu Mungu alipoanza kuvileta Bwana, ilikuwa ni tatizo kubwa. Maana akileta na ule ushamba, alafu na ile njaa nyingi, unakula kwa kubugia. Yaani unakula, Unajua ukikifuma ukikikuta, yaani wakati Mungu amekileta, wakati mwingine kinaweza kikakusumbua. Unataka ule kweli, hata ukiamka usiku unataka uanze tena ukikumbuke, da, nimeacha wali wangu wa marage, maana ulikuwa uoni wali. Unaamka usiku wa manane unaenda kutafuta uko wapi. Ah, ilikuwa kazi kabisa, lakini Mungu alifanya. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu anaenda kufanya. Ataenda kuondoa kile kinjaa. Sasa hivi ukiona chakula kwa mtu unatetemeka. Amepika nyama leo. Unapita pale jamani. Mungu nisaidie na mimi nile nyama. Ni kinjaa kinakusumbua. Wakati huo Mungu anaenda kuondoa kabisa. Hizo nyama utazila, utazifurahia. Hizo kuku utazila, utazifurahia. Alafu ikifika pahali utaziona za kawaida. Hata ukienda kwa mtu ukikuta amepika amekuwekea unasema, lakini hii ni ya kawaida, maana hata nyumbani nimeiacha. Bwana asifiwe. Itakuwa ni ya kawaida. Yaani Mungu anaenda kuondoa njaa kwa jina la Yesu. Njaa inaenda kuondoka. Utakula vizuri, utakunywa. Yaani mezani kwako utaweka chakula, alafu utaweka na vinywaji. Nilinunua meza nyumbani kwangu nikijua kwamba Mungu ataleta vitu vya kuweka mezani. Kanunue meza mtumishi wa Mungu, alafu weke na viti vya kutosha, alafu meza nzuri sio mbaya, ukae mezani. Acha kula kwenye mafiga kama mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaendeleaje tajiri? Uko sawa? Hebu simama pale ulipo. Mungu akubariki sana. Naomba wimbo wa kuabudu. Alafu nataka kila mtu atakwenda kumwomba Mungu. Lakini nitumie nafasi hii kukualika katika maombi yetu ya siku ya Jumanne. Tutashughulikia hivyo. Mimi bado ninataka kuendelea sana. Ninataka bado Mungu anipatie. Kuna vile vitu ambavyo Mungu amesema, mali, utajiri na utukufu. Nataka Mungu kuviona katika maisha yangu. Bado sijafika. Bado kuna vitu vya zaidi. Kwa hiyo njoo tuombe, na hata mimi nitaomba. Wote tutakuwa kwenye maombi. Karibu watu wa praise, asante.
Nyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona upenda uninyunyizi wakati
Wakati wa ukame,
uachie
huachi
Mtakatifu ni mwaminifu. Natamani uamini maneno ya Mungu yaliyosemwa na neno juu ya maisha yako. Hebu sema maneno yao, sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, moyo wangu umeliamini, nami ninakuomba kama ulivyosema ukatende katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, ukanikumbuke katika wakati huu, ukayabariki maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Kanikumbuke katika wakati ukayabariki maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu kila mmoja aende akaombe, nenda kaombe, mwambie Bwana ukanikumbuke, mwambie Bwana ukanikumbuke. Sema na Bwana, sema na Bwana, usinyamaze. Sema kwa kinywa chako, sema kwa kinywa chako. Hauwezi kutoka kama haujaomba. Hauwezi kutoka ukifunga mdomo wako. Utabaki katika hali ile ile ikiwa utafunga mdomo wako. Tamka mbele za Mungu, tamka kwa kuamini, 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 tamka kwa kuamini. Amini kila unachotamka, tamka kwa kuamini. Mwamini Bwana, mwambie Bwana unikumbuke katika wakati huu. Samsoni akamwambia Bwana, Bwana unikumbuke wakati huu, wakati huu ukanikumbuke, kwa wakati huu e Bwana, mara hii tu, mara hii tu, mara hii tu ukanikumbuke, mara hii tu ukanikumbuke na ukanilipia kisasi changu, mara hii tu. Mwambie Bwana akukumbuke, mwambie Bwana akukumbuke, mwambie Bwana akukumbuke, akukumbuke katika ujenzi, akukumbuke, akutoe katika hiyo hali, akutoe katika hiyo shida, akutoe katika huko kubezwa, akutoe katika umaskini. Mwambie Bwana mara hii, mwambie Bwana mara hii, mwambie Bwana mara hii. Usinyamaze, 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 usinyamaze.
Tukumbuke sawa sawa na neno hili katika jina la Yesu. Endelea kuomba tu, endelea kuomba tu, mwambie Bwana akukumbuke sawa sawa na neno hili ya kwamba sisi ni matajiri. Shetani ajue ya kwamba sisi ni matajiri katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya neno hili ambalo umesema. Endelea kuomba tu, endelea kuomba kama kweli unataka kutoka kwenye maisha unayopitia, maanisha katika jambo hilo, na uchukue hatua za imani ili kutoka hapo, kwa sababu wewe ni tajiri, sisi ni matajiri katika jina la Yesu. Sawa sawa na neno hili ambalo tumejifunza kupitia kinywa cha mtumishi wa Bwana, kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu katika majira haya tumeona jinsi ambavyo sisi ni matajiri. Wakati mwingine adui ametukandamiza kwenye fikra zetu, kwenye mawazo yetu kwamba sisi ni maskini, na leo tunakataa kwa neno hili, tunakiri kwamba sisi ni matajiri. Endelea kukiri, maana Biblia inasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Ukiri maneno hayo ya kwamba wewe ni tajiri, ili kwamba mbingu ikaachie utajiri kwa ajili yako na watoto wako, kwa ajili ya maisha yako. Endelea tukuomba mtu wa Mungu, endelea tukuomba mtu wa Bwana, endelea tukuomba katika majira haya katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu sisi ni matajiri, adui hata tukandamiza tena. Tunatoka kwenye mkandamizo wa mapepo na mizimu, tunatoka hapo kwenye ule mtazamo hasi ambao umetudumaza kwa miaka yote. Tumejiona kwamba ni maskini, lakini leo tunatoka hapo katika jina la Yesu. Tunatoka kwenye maskini sawa sawa na neno hili, maana Yesu Kristo ulifanyika maskini ili kwamba sisi tuwe matajiri. Na leo tumetambua neno hili, na leo tumepata maarifa haya katika jina la Yesu. Bwana utusaidie tena, Bwana tupe neema tena, tutembee katika mtazamo huu tukijua kwamba sisi ni matajiri katika jina la Yesu. Asante kwa sababu magari yetu yanakuja, majumba yetu yanakuja, fedha zinakuja, maana ni haki yetu, maana ni haki yetu, maana ni haki yetu katika jina la Yesu. Wewe endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, mwambie Bwana akupe tena neema tena. Mwambie Bwana wewe unamiliki, unamiliki fedha, unamiliki mali, unamiliki majumba, unamiliki madini, utamiliki sawa sawa na neno hili, kwa sababu tajiri ni mtu anayemiliki vitu. Tajiri ni mmiliki, mwenye mali, mwenye fedha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Haleluya. Hebu shikaneni mikono tafadhali. Shikaneni mikono, shika mikono, shika mkono mwingine. Neno la Mungu linasema yeye ni Mungu atupae nguvu ya kupata utajiri.
Tutaenda kumwomba Mungu achilie nguvu yake ambayo itatusaidia kutupeleka katika mafanikio sawa sawa na neno la Mungu. Unaenda kumwambia jirani yako nguvu ya kufanikiwa, nguvu ya kupata utajiri. Bwana aachilie nguvu, Bwana aachilie nguvu, ile nguvu itakayomfanikisha, ile nguvu atakayotembea nayo itakayomsaidia.
Yes. Yes.
Wakati mwingine vitu vingine vinakuwa kama sumaku, ile nguvu itakayokuja itakamata vitu katika ulimwengu wa roho na kukuletea. Funga macho yako, alafu nataka kila mmoja amwombee jirani yake. Hebu sema, Bwana Yesu, wakati huu nimesimama kama kuhani mbele zako, nikimuinua ndugu yangu huyu mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, wakati huu tumesimama kama kuhani mbele zako kumwinua ndugu yangu huyu mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Neno lako linasema ni wewe utapae nguvu ya kupata utajiri.
Neno lako linasema ni wewe utupae nguvu ya kupata utajiri.
Naomba nguvu yako ikashuke juu ya ndugu yangu, akafanikiwe katika kazi zake na chochote afanyacho, kwa jina la Yesu.
Naomba nguvu yako ikashuke juu ya ndugu yangu, akafanikiwe katika kazi zake na chochote afanyacho, kwa jina la Yesu.
Hebu nenda mbele za Mungu ukapate kuomba. Omba, fungua kinywa. Ukiona akuombee mtikise namna hii, ukiona akuombee mtikise. Funga macho yako tafadhali, usiangalie mtu. Funga macho yako alafu uombe kwa ajili ya ndugu yako. Funga macho yako alafu utamke. Funga macho utamke. Omba, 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 omba. Muombe Bwana msaidie. Muombe Bwana msaidie. Amwachie nguvu, aachilie nguvu, nguvu ya Mungu mwenyewe itakayomuinua na kumletea utajiri na kumletea mafanikio. Omba tafadhali, usinyamaze. Omba tafadhali, usinyamaze. Omba nguvu ya Mungu, omba nguvu ya Mungu. Ukiona mtu akuombee, mshike, mkungute namna hii. Omba, omba tafadhali. Omba, omba tafadhali. Oh Lord my God. Oh Jesus. Oh Lord, thank you Jesus. Sante Bwana kwa nguvu yako. Sante Bwana kwa nguvu yako. Sante Bwana kwa nguvu yako. Maana iko nguvu ambayo Bwana unatupa ili tuweze kufanikiwa, ili tuweze kupata utajiri, ili tuweze kupata mali, ili tuweze kuwa na utukufu. Bwana ukaachilie, Bwana ukaachilie, Bwana ukaachilie nguvu yako juu yetu, nguvu yako juu ya mwanamke huyu, nguvu yako juu ya mwanaume huyu, nguvu yako juu ya mtoto huyu, nguvu yako juu ya kijana huyu. Achilia nguvu yako, achilia nguvu yako itakayomfanikisha, achilia nguvu yako itakayomsaidia, achilia nguvu yako. Ni nguvu yako tu e Bwana inaweza kutubeba tena, ni nguvu yako tu e Bwana inaweza kutusaidia tena, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. My Lord, my God, my Lord, my God, thank you Jesus. Sante Bwana kwa uwezo wako, sante Bwana kwa nguvu yako, sante Bwana kwa nguvu yako, sante Bwana kwa nguvu yako. Haleluya, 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 haleluya. Wewe Bwana unayesema katika neno lako, niite nami nitakuitika, basi ukawaitikia watu wako, basi ukawaitikia watu wako na kuachilia nguvu yako, na kuachilia uwezo wako, na kuachilia uwezo wako utokao juu kwa ajili ya watu wako, katika jina la Yesu. Haleluya. Asante. Haleluya. Haleluya. Jesus. Ninachotaka ni wewe, ni wewe tu. Ninachotaka ni wewe, ni wewe. Haja ya moyo wangu
Nachotaka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu,
Haja ya moyo wangu ni Yesu tu.
haja ya moyo wangu
Haja ya moyo wangu
ni Yesu.
Yesu tu.
Nachotaka ni wewe,
Nachotaka ni
ni wewe.
wewe tu.
Nachotaka ni wewe,
Nachotaka ni
ni wewe.
wewe tu.
Haja ya moyo wangu,
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
haja ya moyo wangu,
Haja ya moyo wangu Yesu tu.
Mungu wetu, ninakushukuru. Sante Bwana kwa sababu unanena kwenye neno lako. Nasema neno lako halitakurudia, bali litafanya kama vile ulivyoliagiza. Ninaamini wewe si mwanadamu hata ukasema uongo. Yale yote ambayo Mungu umekuwa ukinena unayafanya halisi. Wewe uliyesikia sauti yangu siku ile, wewe uliyesikia sauti yangu siku ile, utasikia sauti ya mwanamke huyu, utaisikia sauti ya mwanaume huyu, utasikia sauti ya binti huyu, na kwa mkono wako wenye nguvu, oh Jesus, utawashika tena watu wako, utawatoa katika taabu zao, utawabarikia halisi baraka za kweli kabisa, utawabadilisha na hata watu watajua wewe ni Mungu. Maana unafanya hivyo kwa ajili yako mwenyewe, ili watu watambue wewe ni Mungu ambaye uko na watu wao. Sante Yesu, sante Mungu wangu, sante Jehova, sante kwa kazi yako, sante kwa mali, kwa utajiri, kwa utukufu ambao utaachilia kwa watu wao. Hawatalia tena baada ya leo, hawatalia tena, hawatalia tena, hawatalia tena. Utakomesha machozi machoni pao, kwa kuwa Mungu umefanya, kwa kuwa Bwana utafanya, kwa kuwa Kristo watu watakuona, watu watakutukuza kwa matendo yako makuu ambayo Bwana umefanya kwa watu wako. Ninawabariki kwa jina la Yesu. Wakabarikiwe waingiapo na hata watokapo, wakabarikiwe katika kazi zao, wakabarikiwe katika kila walifanyalo. Watoto hao wakabarikiwe, uzao wa matumbo yao. Bwana ukawakumbuke, walioko safarini wakumbuke, walioko majumbani wakumbuke, watoto walioko mahali hapa Bwana wakumbuke, katika masomo yao wakumbuke, katika kila wanachokihitaji Bwana wakumbuke. Asante Mungu wetu, maana kwa macho yako yenye huruma utainua tena na kuwatazama kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, kwa maana utawapa afya njema. Ninakataa magonjwa katika maisha yao, ninakataa shida za kila namna katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu pia kwa sababu ya neno hili. Bwana, watakapoenda nyumbani mwao wale chakula chao kwa furaha, wakufurahie Mungu wa wokovu wao, kwa kuwa Mungu umewasikia na Bwana umefanya mambo makubwa katika ibada ya siku ya leo. Asante Bwana kwa sababu ya neno hili, ninalipiga muhuri katika ulimwengu wa roho kwamba Bwana imekwisha kufanyika na imekwisha kuwa katika jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru. Kila mmoja aseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Amina, amina. Basi niseme Mungu awabariki, muende nyumbani kwa amani ya Bwana. Mgeukie jirani yako, mwambie Mungu akubariki tajiri.